Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona kama mmechoka choka hivi? Hebu kwa sauti kubwa kabisa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko tayari?
Ndio.
Hebu muulize tena rafiki yako hapa, uko tayari kwa siku hii ya leo?
Uko tayari kwa siku ya leo?
Jina langu William Lukindo, mwambie jirani yako Mwalimu William anakusalimia. Safi sana. Siku hii ya leo tumeweza kuandalia somo zuri sana na natumai ya kwamba utaenda kufurahia na kuweza kujifunza vyema kabisa. Lakini kabla ya kwenda kujifunza somo letu la siku hii ya leo, basi tuweze kuanza kipindi chetu kwa maombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa majeshi, tunasema asante. Tuna kila sababu ya kushukuru ewe Mungu wetu. Tazama Baba, watoto wako wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kupata kusikia neno lako. Tunakuomba ukaweze kutuongoza vyema tunapoanza kipindi chetu hiki, ukaweke roho za usikivu ndani yetu mwanzo hadi mwisho. Amen.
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 Basi somo letu la siku hii ya leo linaitwa shukurani kwa Mungu. Hebu wote tuseme kwa pamoja, shukurani kwa Mungu. Wewe hapa bado hujasema kwa sauti. 1 2 3 tuseme shukurani kwa Mungu, ambapo somo letu linapatikana Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Somo letu ni zuri sana, so kaa hapo vizuri uweze kunisikiliza kwa umakini kabisa. Basi hapo zamani kulikuwapo na Adam na Hawa. Hawa walikuwa wana watoto wao wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Kaini na mwingine alikuwa anaitwa Habili. Hawa watoto walikuwa wanafanya kazi kwa bidii sana. Mmoja alikuwa ni mkulima, lakini mwingine alikuwa ni mfugaji. Habili alikuwa ni mfugaji na Kaini alikuwa ni mkulima. Walifanya kazi kwa bidii kuhakikisha ya kwamba mifugo ya Habili iko vizuri, anaipa chakula, lakini hata Kaini kuweza kupanda mbegu vizuri shambani kwake. Sasa siku moja wakaenda kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Kaini akabeba mazao ya shambani, lakini pia na Habili akabeba wanyama walionona, akapeleka wapi? Kanisani kwa ajili ya kwenda kutoa nini? Sadaka. Basi wakaenda kumshukuru Mungu. Na hata sisi tunakwenda kanisani, sisi tunatoaga sadaka, si ndio eh? Basi walipoenda kutoa sadaka, Mungu akaweza kuikubali na kuweza kuibariki sadaka ya Habili, lakini sadaka ya Kaini hakuweza kuikubali. Tazama Kaini alivyoweza kugundua ya kwamba sadaka ya ndugu yake Habili imeweza kukubaliwa, lakini sadaka yake haikuweza kukubaliwa. Alianza kuona nini? Wivu, kwa sababu Mungu alikubali sadaka ya Habili kwa sababu alitoa sadaka iliyo nzuri kwa moyo mkunjufu, lakini sasa Kaini alitoa mazao ambayo alikuwa hajapendeza machoni pa nani? Pa Mungu. Na kuna watoto hapa wanapoenda kutoa sadaka, wengine huwa wanaficha, wanatoaga nusu na nusu wanakuwa wanawekaga kwenye nini? Kwenye sadaka. Yaani mzazi anakupatia sadaka ulete shukurani kwa Mungu, lakini nyingine unakuta wanachenchi, wanabania, wanaweka mfukoni, baadaye unakuta ndio wanaenda kununua nini? Pipi. Wewe unatoa sadaka kabisa kanisani vizuri, eh? Hufichi sadaka ama unafichaga Kalebu? Ha? Yaani hapa hatupaswi kuweza kuficha nini? Sadaka. Unapoweza kuficha sadaka, Mungu haikubali sadaka yako. Tunapopewa sadaka na wazazi, tunapaswa kuzitoa zote kwa pamoja, kwa moyo mkunjufu. Mungu humpenda yeye atoae sadaka kwa moyo wa ukunjufu, sio kwamba ya kuficha ficha, yani kwamba mwingine mfukoni, mwingine anafichaga kwenye soksi. Hapana, tunapoenda kanisani tunapaswa kuweza kumshukuru Mungu. Tunatoa sadaka kanisani kwa sababu Mungu ametutendea mambo mengi sana, anatulinda.
Anatulinda katika familia zetu. Tunapoenda shule anatuweka katika mazingira ambayo ni salama ili tusije tukapatwa na mabaya. Hivyo tunapoweza kumshukuru naye pia anatubariki. Tunapotoa sadaka naye Mungu anafanyaje? Anatubariki. Hivyo hatupaswi kufanyaje? Kuficha nini? Sadaka. Hatupaswi kuweza kuficha sadaka. Watoto wazuri, mmejifunza nini kwenye somo hili ambalo nimeweza kuhadisia kwa ufupi sana, shukurani kwa Mungu? Karibu Olga.
Tusiwe tunaficha sadaka, tutoe yote.
Tusifiche sadaka. Nani mwingine? Karibu Johnson.
Tushukuru.
Tushukuru. Tunapaswa kuweza kumshukuru Mungu kwa moyo wa shukrani. Karibu Kamila.
Tusione wivu.
Tusione wivu pale mwenzetu anapobarikiwa. Safi kabisa. Na pale awali niliweza kuambia kwamba pale mwishoni tutakaenda kusoma wote kwa pamoja Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 ili tujue kwamba hapo maandiko yetu yalipotoka katika somo letu la siku hii ya leo. Basi na unasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Amen.
Amen.
Hilo ndio somo letu la siku ya leo. Basi tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha siku hii ya leo. Basi tuweze kufunga pia kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Tazama watoto wako wameweza kupata kusikia neno lako ya kwamba tunapaswa kuweza kukushukuru kila wakati, maana unayoyatenda kwetu ni mengi. Nasi tunakuomba kwa uweze kutupa roho hiyo ya hekima katika pale tunapoenda kutolea wewe sadaka za shukrani. Tusifiche bali tukatoe kwa moyo wa ukunjufu. Amen.
Amen.
Basi ulikuwa pamoja nami William Lukindo. Tutakutana tena siku nyingine. Bye.